Licha ya uwepo wa Abdelhak Benchikha, kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club na makocha wengine wasaidizi ndani ya kikosi hicho, lakini tuna mchambuzi hapa wa michezo Jemedari Saidi akizungumzia juu ya umuhimu aliokuwa nao Suleiman Matola, huyu kocha msaidizi wa klabu ya Simba ambaye amehudumu ndani ya klabu ya Simba kwa misimu kadhaa akiingia na kutoka. Anaelezea namna ambavyo anaisaidia Simba katika nyakati tofauti tofauti ambazo kimsingi Simba imekuwa bora na mafanikio ambayo mara nyingi amekuwa akiyapata basi kwa kiasi kikubwa yanatokana na mchango wa makocha zao ambao wanahudumu na wanatoa support ndani ya klabu hiyo. Ifahamike kwamba Suleiman Matola ni moja kati ya makocha wenye uzoefu mkubwa, moja kati ya makocha ambao wamefundisha vilabu vingi tofauti tofauti Tanzania, lakini kimsingi ni kwamba moja kati ya mambo ambayo yanafanya maisha ya makocha ya Tanzania yaonekane kwa magumu ni namna ambavyo wanadharauliwa. Kudharaulika kwao kunasababishwa pia na namna ambavyo standard zao za kiualimu zinavyochukuliwa, lakini pia ni ukosefu wa ujuaji, nini unasema kwamba ni ule ukosefu wa kutambua mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa namna gani na unatakiwa utolewe heshima ya namna gani. Hicho ndio kitu ambacho na ile football awareness, football consciousness wa Tanzania wengi hawana, ndio maana nafikia makocha zao wanaonekana si lolote si chochote katika soka la Tanzania, lakini ni makocha ambao wana msaada mkubwa katika kupush, katika kudevelop, katika kupromote football ya Tanzania. Na hapa mchambuzi huyu Jemedari Saidi pia ameendelea kudadavua baadhi ya makocha pia ambao wamekuwa na msaada ambao waipita pia klabu ya Simba. Yupo Juma Mgunda aliwahi kuhudumu ndani ya klabu ya Simba kwa mafanikio makubwa mpaka ikafikia hatua mashabiki wakawa tayari ni kama wamempa ile mileage ama of course wamemkabidhi timu kwa maana wamemkubali aongoze katika amini aendelee kuikocha Simba Sports Club, lakini hapana shaka hali ilionekana kuwa ni ya kitofauti sana mara baada ya uongozi wa klabu ya Simba kumfungashia vilago na kutumikia pale tena Coastal Union ambapo hajadumu kwa muda mrefu, akachaguliwa kuwa kama kocha mkuu wa klabu, kuwa kama kocha wa timu ya taifa, na hapana shaka haya yamejidhihirisha, yamejitanabaisha na yamewekwa wazi katika baadhi ya mechi ambazo Simba Sports Club imecheza ikiwa na makocha wazawa. Na tunazungumzia juu ya umuhimu wa Suleiman Matola hapo katikati mara baada ya Abdelhak Benchikha kuchukua mapumziko ya wiki moja, timu ilikuwa chini yake na michezo ambayo walicheza ilikuwa ni michezo miwili na michezo yote wakishinda kwa kupiga mpira mwingi, kwa kucheza vizuri, kitu ambacho pia kilipelekea pia kuona kwamba of course ni makocha wenye uwezo mkubwa, ni makocha ambao wanaweza pia wakawa na timu na wakaifundisha timu katika of course misingi ambayo ni mizuri.